Na tuangazie masuala yanayofungamana na utovu wa usalama. Ni kwamba hali ya wasiwasi imetanda katika eneo la Kaboto mpakani mwa kaunti ya Trans Nzoia na Pokot Magharibi. Mtu mmoja aliuawa kufuatia mzozo wa ardhi ya makazi ya Chepchoina juma lililopita. Collins Shitiabai na taarifa hiyo.
Kuuawa kwa mwanaume Peter Baraza kumezua taharuki katika kijiji hiki cha Koboto, eneo la Chepchoina, eneo bunge la Kwanza. Inadaiwa kuwa wavamizi hao waliingia kwenye shamba hili kama wanaotafuta malisho ya mifugo wao, lakini baadaye wakawafurusha wenyeji na kunyakua shamba hili.
Akiwa ni watu alikuja kwa malicho, malichoni aliomba nyasi ili akuja waliche ng'ombe yao. Bili alikuja kulicha ng'ombe, hakukuwa ni watu akulicha ng'ombe na kurudi. Alikuja kupiga kambi, akawa ni wachambazi ili anasumbua usalama ya wananchi.
Ni mzozo ambao umekuwepo kuanzia mwaka 2001, wenyeji wanaomiliki mashamba hapa wakilazimika kukimbilia usalama wa maisha yao, pande zote zikishikilia umiliki wa ardhi hiyo ambayo serikali inaendelea kugawa awamu ya tatu.
Ndio wamefukuza watu yetu wote. Hata mimi kama mkasa nimeshindwa, nitaongoza nini? Nitaongoza miti ama nitaongoza wachambazi? Mimi mwenyewe nikijaribu kuingia mahali pale wananifukuza.
Tumeweza kulia shida ya Chepchoina. Maka enda rudi tumelia shida ya Chepchoina.
Familia ya Baraza aliyeuawa kwa mishale na mawe ikililia haki, kwani waliotekeleza unyama huo wanajulikana. Wakazi wa Chepchoina wanaolaumu viongozi wa kisiasa kwa kuwatelekeza na kuacha kwenye mkono ya wavamizi.
Uchungu yenye mimi nakusaona kweli, mtoto anachinjwa, mtoto anapigwa mawe, mama ni mama, mzazi ni mzazi kweli. Tuna uchungu kali kweli, serikali.
Sisi kitu ambayo tunasema tunataka haki katika Trans Nzoia. Hata nyinyi viongozi licha mmenyamaza, mnazembea, mjue bila wananchi wale mmewacha wakiuawa, hakuna mtu atawapigia nyinyi kura.
Spika wa bunge la kaunti ya Trans Nzoia Joshua Werunga ameshtumu mauaji hayo akinyoshea kidole cha lawama viongozi wa kisiasa kwa kuchochea uhasama katika eneo hilo.
Na kama sisi ambao tunapenda amani, alafu tunatii amani na sheria za nchi, lakini watu wengine hawezi heshimu sisi.
Kwa sasa wenyeji wanataka serikali kuhakikisha inabomoa nyumba zote za wavamizi katika eneo hili.
Naomba serikali manyumba hii ifanywe operation. Tutaki mkutano. Mkutano hatutaki, tunataka operation ifanywe, hii manyumba yaanguke, si tulime mashamba yetu.
Vikosi vya usalama kutoka kaunti ya Trans Nzoia na Pokot Magharibi vinashika doria na kuwasaka wahalifu katika eneo hili ili kudhibiti uvamizi zaidi. Kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang anasema kuwa juma hili ataongoza operesheni ya kuwaondoa wanaomiliki mashamba hayo kinyume na sheria. Wakazi wa eneo hili sasa wanaitaka serikali kuhakikisha inawatia mbaroni wale ambao wanahusika na uvamizi katika eneo hili ili kudhibiti masuala haya siku za usoni. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.